Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha na katika somo letu la asubuhi ya leo la kuanza na Mungu leo. Leo na Mungu. Ndiyo. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021. Mungu ametupatia upendeleo mkubwa sana kutupatia tena siku hii ya pili. Katika somo letu hili ambalo lina kichwa cha habari kinasema kwa moyo mmoja tuanze na Mungu leo. Kwa moyo mmoja tuanze na Mungu leo. Na fungu kuu liko katika waraka wa Yohana 2:6. Anasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama alivyoenenda. Karibu katika kipindi chetu cha Anza na Bwana. Tukiangalia somo la asubuhi ya leo la tarehe 2 kwa moyo mmoja, tutaweza kuangalia masomo yafuatayo. Moja, hatari ya kukaa upande wa adui. Hiyo ni hatari kubwa. Lakini kujiandaa kumpokea Roho Mtakatifu, kuenenda kama Yesu mwenyewe alivyoenenda. Tuombe. Baba wa huruma, somo la leo tena tunakuita kwa njia ya Roho wako Mtakatifu utufundishe tuelewe masomo haya, yatusaidie katika maisha yetu. Ninaomba katika jina la Yesu, amina. Tunajiweka katika hatari kubwa sana tunapokaa upande wa adui. Mambo yenye umuhimu mdogo kabisa ndiyo yanayotuchukulia muda wetu. Ndiyo. Karibu au sherehe za kijinga, za kijamii, uimbaji usiomtukuza Mungu, mizaha na vichekesho, vyote hivyo na vingine vimeteka akili zetu. Hatuwezi kumtumikia Mungu tukiwa na moyo iliyogawanyika. Ndiyo. Adui wetu mkubwa Shetani anapotuona tuko upande wake anachekelea sana, na tunapaswa tuamue na kuchagua upande mmoja tu, kwani hatuwezi kumtumikia Mungu na Shetani. Hilo ni jambo la kwanza kabisa la kuanza kuangalia katika somo hilo. Lakini jambo la pili, Yesu Kristo alipopata kwenda zake mbinguni, zilipita siku 10 ndipo Roho Mtakatifu akawashukia wanafunzi wake. Wanafunzi wake walitenga muda wakijiandaa kupokea kipawa hicho cha thamani kubwa. Hazina tele za mbinguni zilimwagwa kwao baada ya kuchunguza mioyo kwa bidii ya kuachana na kila sanamu. Walikuwa mbele za Mungu na kujinyenyekesha nafsi zao. Waliimarisha imani zao, wakitubu dhamira zao. Mioyo yao ilikuwa katika hali ya upatanifu. Hata ilipotimia siku ya Pentekosta, walikuwepo wote mahali pamoja. Hilo ni jambo la pili tuweze kulielewa. Lakini jambo la tatu, tunapaswa leo kujiandaa kama mitume walivyojiandaa, kwani kanisa leo linahitaji uzoefu mkubwa kwa kadri hiyo tunapoingia katika kitovu cha kazi ya Injili. Roho Mtakatifu iwe ndiyo hitaji letu kuu. Bwana atajifunua kwetu tukijinyenyekea, tukiimarisha imani zetu, tukitubu na kuungama, tukimtafuta Bwana. Hii ni jambo la kufa na kupona na ndilo hitaji letu kuu. Ndiyo la mwisho, mambo manyonge yasiyo na maana tusiyape nafasi katika mioyo yetu. Tuenende kama Yesu alivyoenenda kwa moyo mmoja. Hilo ndio ujumbe wa siku ya leo. Mungu aweze kutubariki sana. Tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya somo la leo, kesha la asubuhi, leo na Mungu. Tusaidie katika jumla ya yote ambayo tumejifunza, tuweze kukaa upande wako. Tuachane na mambo manyonge, vichekesho, nyimbo zisizo kutukuza wewe na mengine. Hebu tukae upande wako. Ninaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.